Asante kwa sababu ya matoleo haya ya Injili ambaye Bwana kanisa hili la Heavens Gate Efeso Baba limenibariki kwa sababu ya ile kazi ulionituma kufanya mahali hapa, na si ya kwamba hiyo kazi imekamilika. Baba, kazi hii bado inaendelea. Hii ilikuwa tu raundi ya kwanza. Baba, nimeshukuru katika matoleo yao ya roho pamoja na ya mwili. Baba, ukasema ya kwamba imani ikaambatane na matendo. Baba, ninabariki hivi vitu kwa jina la Yesu. Baba, vinaweza kuonekana vidogo katika macho ya kibinadamu, lakini kwangu ninajua kwamba ni vingi. Baba, ukasema aliyekuwa mwaminifu kwa moja uliweza kumpatia 3 na 4 na 5 na hata ukamzalishia zaidi. Hivyo ambao wamevitoa sasa vibariki Baba, vikazae zaidi Baba, katika mikono yao, katika maisha yao, katika roho wakabarikiwe Baba, katika mwili wakabarikiwe, na yeyote ambaye ataingia mahali hapa akabariki, yeyote atakayekuja mahali hapa wakapate kumbariki, na neno lako wakasimame nalo. Mafundisho yote ambayo umewafundisha mahali hapa wakayashike na kuyatenda, wakayasambaze kila kona ya dunia. Baba, kutana mahitaji yao Baba, vile vitu ambavyo hawana Baba, katika hiyo huduma kusonga mbele Baba, hakikisha kwamba watapata hata zaidi. Baba, wamekuwa watu waaminifu, wamekuwa watu wa kutii Baba, kuhakikisha kwamba ujumbe wako wataupokea Baba, wameupokea katika nia moja Baba. Hatujakuwa na vitina, hakujakuwa na unafiki, hakujakuwa na mavurugano Baba, kumekuwa na amani Baba. Neno lako likafika lote Baba, hilo neno likazae matunda Baba, likazae 30, likazae 60 Baba, likazae 100. Hata tunapoondoka nasi ukatubariki Baba, tunapoenda dunia yote Baba, baraka zote tutakapopata za roho na za mwili Baba, nasi tutawakumbuka kwa sababu wametukumbuka Baba. Kila mahali tunaenda, wacha pia Baba wakaone mfano huu ambao umekuwa hapa Efeso Baba, ili wakatenda hata zaidi, ili neno lako likaendelee kufika vitongoji vyote Baba, injili yako ikaendelee kusambaa. Wale ambao ni wadhaifu Baba ukawasimamishe, wabariki kila mmoja ambaye amehusika, na hata wale ambao hawajakuwa mahali hapa Baba, wanapoona hawaoni kwa hatufanyi kwa sababu ya kujionyesha, tunafanya ili ikawe ni mfano vile Mungu nataka. Hivi ndivyo mitume walivyofanya popote walipoenda Baba. Huu ni mfano wa kwanza, wacha Baba ikatendeke. Hata kwingine ninaporudi kule Tiro, ninaporudi Baba kule Romans, ninapoenda Baba kwa Wagalatia Baba, ninaporudi kwa Wafilipo Baba, ninaporudi katika mahali popote Baba, unajua hata kwingine ambapo sijajua Baba, wacha rehema zako zikawe pamoja nasi Baba, ukaweze kuwa pamoja nao, ukawalinde, ukawatunze. Yale ambayo hatujawaombea Mungu mwenyewe ukaweze kuwatendea. Yale ambayo umetenda mapenzi yako akapata kutendeka Baba, utukufu ukapate kukurudia katika jina la Yesu Mungu aliye hai. Nimeomba na nimeamini. Piga Yesu makofi. Amen, amen, amen.